Sana mtazamaji wa Mlimani TV katika kipindi chako bora cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni sehemu ya kwanza yasemavyo magazeti, ambapo hapa tunapata wasaa kuangazia zile habari zilizopamba kurasa za mbele na za nyuma za magazeti kwa siku ya leo. Jina langu ni Holiness Mbise. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kuu kwa siku ya leo ni Mpango atoa ya moyoni uamuzi wa kustaafu, ajiandaa kuacha kumbukumbu, aipa maagizo serikali mtandao. Habari kwa kina inapatikana katika kurasa wa 18. Biteko asema Afrika itumie vyanzo vyake kufua umeme. Habari hii kwa kina inapatikana katika ukurasa wa 7. Lakini pia habari nyingine ni walimu kuendelea kusailiwa kabla ya ajira. Habari hii inapatikana ukurasa wa 2. Na habari nyingine ni mwalimu Bagamoyo auawa na mzazi mwenzake usiku. Habari hii kwa kina inapatikana katika ukurasa wa 17. Na tukiangazia kunako upande wa michezo katika gazeti hili la Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele kwa siku ya leo ni Simba yarejea pake. Habari hii kwa kina inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Habari Leo. Habari nyingine ni bunge latoa maagizo uwanja wa Mkapa. Habari hii pia kwa kina inapatikana katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Habari Leo. Kocha Yanga alia ugumu wa ratiba. Habari hii pia imefafanuliwa zaidi katika gazeti la Habari Leo michezo. Na nikiliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa iliyopewa kipaumbele kwa siku ya leo ni vifo bodaboda tishio kila kona, vyaondoka na madereva 759, abiria wao 283 na watembea kwa miguu 71. Habari hii kwa kina inapatikana katika ukurasa wa 2. Habari nyingine ni wananchi wafunga barabara saa 5 kisa maji ya mto. Habari hii kwa kina inapatikana katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kigezo cha ufaulu chaengua nusu ya wanufaika ufadhili wa Samia. Habari hii kwa undani inapatikana katika ukurasa wa 2. Lakini pia Mpanzu afungua akaunti ya mabao. Habari hii kwa kina inapatikana katika ukurasa wa 24. Na nikiliangazia gazeti hili katika kurasa wa nyuma wa Nipashe michezo, habari iliyopewa kipaumbele ni Mpanzu afungua akaunti ya mabao Simba kileleni. Habari hii imefafanuliwa zaidi katika kurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe. Saka atoa matumaini mapya Arsenal. Habari hii pia imefafanuliwa katika gazeti hili la Nipashe. Kocha Yanga asema mechi JKT Tanzania kama CAF. Habari hii imefafanuliwa zaidi katika Nipashe ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Na nikiliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari iliyopewa kipaumbele kwa siku ya leo ni ajali za bodaboda, janga jipya linaloua nguvu kazi. Habari hii kwa kina imefafanuliwa katika ukurasa wa 4. Serikali yataka EGA kukamilisha. Habari kwa kina inapatikana ukurasa wa 4. DC Serengeti Gachuma wanusurika kifo ajalini. Habari kwa kina inapatikana ukurasa wa 4. Serikali yasema ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji Zanzibar yafika 98%. Habari kwa kina pia inapatikana ukurasa wa 4. Jafo aipa miezi 3 TANROADS. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3. Dr. Biteko awasili India kushiriki mkutano wa kimataifa wa nishati. Habari hii pia kwa kina inapatikana ukurasa wa 2. Mazungumzo ya Urusi na Marekani ya nyuklia hayaridhishi. Habari hii pia kwa kina inapatikana katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Na tukiangazia katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Majira katika upande wa michezo na burudani, habari iliyopewa kipaumbele kwa siku ya leo ni Chasambi awapa furaha mashabiki wa Simba Sports Club, awajibu kwa vitendo waliombeza, Simba yarejea kileleni. Habari kwa kina inapatikana ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Majira michezo. Uwekezaji wa Rais Samia sekta ya michezo waleta tija. Hizi ni habari ambazo zimepamba ukurasa wa nyuma wa gazeti la Majira. Na nikiliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima, habari iliyopewa kipaumbele kwa siku ya leo ni Dr. Mpango, nina imani na vijana, asema idadi ya Watanzania inakaribia milioni 64, wapo wengi wana uwezo wa uongozi. Habari hii kwa kina inapatikana katika ukurasa wa 2. Habari nyingine ni Wasira asisitiza uchaguzi mkuu kufanyika 2025. Wasira asisitiza uchaguzi mkuu 2025 kufanyika. Habari hii kwa kina inapatikana ukurasa wa 2. Magari Zanzibar kukaguliwa kitaalam, Rais Mwinyi. Habari kwa kina inapatikana ukurasa wa 3. Dr. Biteko kushiriki mkutano wa nishati India. Habari hii kwa kina pia inapatikana ukurasa wa 3. Tanzania yaonyesha ukomavu kiteknolojia. Habari hii kwa kina inapatikana ukurasa wa 2. Na tukiangazia gazeti la Uhuru ukweli daima kunako ukurasa wa nyuma ambao ni mahususi kwa ajili ya michezo, habari iliyopewa kipaumbele ni Simba arejea kileleni Kibabe. Habari hii kwa kina inapatikana katika gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Kocha ashusha presha Yanga, habari inapatikana ukurasa wa 23. TFF yapewa neno soka la ufukweni. Habari hii pia inapatikana kwa undani katika gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Napata wasaa mzuri wa kuliangazia gazeti la Mwananchi Tanzania, ambapo habari iliyopewa kipaumbele ni sababu mpango kujiweka kando. Azungumza njia zake za uongozi, akitaja fursa kwa vijana, asema wapo kumsaidia Rais Samia. Habari hii imefafanuliwa zaidi katika gazeti la Mwananchi Tanzania. Aga Khan watano karibu. Habari hii pia inapatikana ukurasa wa 3. Mapya aliyefukuzwa CCM Wasira amvaa. Habari hii inapatikana kwa kina katika gazeti la Mwananchi Tanzania. Kauli kulambishwa asali inavyowatesa wanasiasa nchini. Habari hii pia inapatikana katika gazeti la Mwananchi Tanzania. Lowassa na mtazamo wake wa Watanzania. Habari hii kwa kina pia inapatikana katika gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari nyingine ni wabunge walilia fedha za TARURA. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3. Na nikihitimisha na gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, ambalo ni gazeti mahususi kwa ajili ya michezo na burudani. Habari ambayo imepamba gazeti hili ni gari limewaka, rekodi za kibabe, Simba mbio za ubingwa, Chasambi Mpanzu watupia. Habari hii imefafanuliwa katika gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Leo Jumatano, Celtic na Bayern Munich saa 5 usiku. Ni habari ambazo zimepamba gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Na hizo ndizo habari ambazo zimepamba kurasa za mbele na za nyuma za magazeti kwa siku ya leo. Jina langu ni Holiness Mbise, asante na nikutakia wakati mwema.